Donald Trump wa Marekani ametangaza mipango ya kuligeuza gereza la kijeshi la Guantanamo Bay kwa kituo cha kuzuia maelfu ya wahamiaji wasio na vibali.
To hold them safely in the interim, criminal illegals. Guantanamo Bay is a perfect place.
Lakini kwingineko tutakwenda kuangazia kuhusiana na programu mpya ya China DeepSeek katika mapinduzi ya teknolojia ya AI na kwa nini imezua wasiwasi kwa Marekani.
Sasa hivi China wanakuwa na mconsider kama serious competitor kwa Marekani, kwa sababu Marekani alikuwa na kila kitu, ana hela, ana GPU, ana makampuni yote teknolojia ya Marekani.
Tutaziangazia taarifa hizi kwa kina muda mfupi ujao, lakini kwanza mwenzangu hapa studioni Florian Kaijage anakusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Florian, karibu.
Asante Skola Kisanga. Mvutano kati ya Rwanda na Afrika Kusini umeongezeka sana. Hii ni baada ya rais wa Rwanda Paul Kagame kutoa onyo kali kwa rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, akisema Rwanda iko tayari kwa makabiliano ikibidi. Kauli ya Bwana Kagame ilikuwa kujibu matamshi ya Bwana Ramaphosa kuhusu jukumu la jeshi la ulinzi la Rwanda na waasi wa M23 katika mapigano makali yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Katika taarifa yenye maneno makali yakimjibu Ramaphosa moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii wa X, Bwana Kagame alimshutumu rais wa Afrika Kusini kwa kupotosha mazungumzo ya faragha kuhusu hali tete ya mashariki mwa DRC. Kiongozi huyo wa Rwanda pia alisema Bwana Ramaphosa hakuionya Rwanda kuhusu shughuli zake za kijeshi nchini DRC, bali aliomba msaada wa vifaa ikiwa ni pamoja na umeme, chakula na maji kwa wanajeshi wa Afrika Kusini na kuonya kuwa iwapo Afrika Kusini inataka makabiliano, Rwanda itajibu ipasavyo.
Rais wa Marekani Donald Trump ameamuru kujengwa kwa mahabusu ya wahamiaji katika ghuba ya Guantanamo ambayo alisema ingehifadhi watu kama 30,000. Amesema kituo hicho katika kituo cha jeshi la na maji la Marekani nchini Cuba ambacho kitakuwa tofauti na jela yake ya kijeshi yenye ulinzi mkali kitahifadhi wahamiaji haramu wabaya zaidi wanaotishia watu wa Marekani. Guantanamo Bay kwa muda mrefu imekuwa ikitumika kuwahifadhi wahamiaji, hatua ambayo imekuwa ikishutumiwa na baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu. Serikali ya Cuba imepinga mpango huo wa Rais Trump na kuishutumu Marekani kwa utesaji na kuwazuia watu kinyume cha sheria katika ardhi inayokaliwa kwa nguvu. Mateka watatu wa Israel na raia watano wa Thailand wanatarajiwa kuachiwa kutoka Gaza na Hamas leo Alhamisi, Israeli imesema. Wanawake wawili ambao ni raia Arbel Yehud mwenye umri wa miaka 29 na mwangalizi wa jeshi wa Agam Berger mwenye umri wa miaka 20 wametajwa pamoja na mzee wa miaka 80 Gad Moses kama Waisraeli wanatarajiwa kuachiwa. Mpango huo ukikamilika, itakuwa ni mara ya tatu kutolewa kwa mateka chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza. Kwa kubadilishana mateka wa Israel wa Palestina 110 wataachiwa kutoka jela za Israel. Na bidhaa mbalimbali za kampuni ya vinywaji baridi ya Coca-Cola zimeondolewa sokoni nchini Uingereza baada ya mshirika wa kampuni hiyo inayotengeneza chupa kusema kuwa imegundua viwango vya juu vya kemikali itwayo chlorate. Makopo ya Coca-Cola Original Taste, Coca-Cola Zero Sugar, Diet Coke na Sprite Zero yaliyokuwa kwenye mikahawa yametolewa pamoja na bidhaa nyingine. Hatua hii imekuja baada ya bidhaa kama hizo kuondolewa sokoni katika nchi za bara la Ulaya mapema wiki hii. Kemikali iliyozidi ya chlorate husababisha matatizo ya kiafya haswa kwa watoto. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa kwako hapa studio zetu za Dar es Salaam na mwenzangu Florian Kaijage. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika nchini Kenya, Mwanedu FM na Gulf Radio, Uganda Voice of Karamoja na Nile FM. Tanzania ni pamoja na Bomba FM na Nuru FM nyanda za juu kusini mwa taifa hilo na redio Kwizera Ukongara. Nchini DRC redio Muungano Beni. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia msikilizaji kujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu.
Wa Facebook rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ameapa kuanzisha mashambulizi makali dhidi ya waasi wa M23 na kurejesha mamlaka ya serikali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tshisekedi ambaye hakushiriki katika mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ambao umeongozwa kwa njia ya mtandao na Rais wa Kenya William Ruto ametoa mwito kwa raia vijana wa DRC kuungana na jeshi la taifa hilo kupambana na adui. Kumekuwa pia na ripoti kwamba waasi wa M23 wanaotajwa kuunga mkono na Rwanda wameteka maeneo zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuteka mji muhimu wa Goma. Mbelechi Msoshi ana taarifa zaidi kutoka Kinshasa.
Katika hotuba yake ya karibu dakika 13, Rais Tshisekedi alionyesha sikitiko yake moja kwa moja dhidi ya jumuiya ya kimataifa na Umoja wa Afrika kuona Rwanda, ambayo ni moja wa wanachama, inaendelea kukiuka kwa uwazi na bila uadilifu kanuni za kimsingi za Umoja wa Mataifa pamoja na mikataba ya kikanda na kudai ya kwamba hakuna hatua zilizochukuliwa dhidi ya Rwanda kama sio tu matamshi ambayo haifuati na vitendo, yaani jumuiya ya kimataifa haiadhibu Rwanda.
Le Rwanda continue de violer ouvertement et sans scrupule les principes fondamentaux de la Charte des Nations Unies ainsi que ses accords régionaux.
Rwanda inaendelea kukiuka kanuni za msingi na kiburi kabisa, kwa sababu uvamizi wake haufichiki tena. Ni uchokozi ambao haukubaliki kwa taifa huru.
Cette attitude arrogante ne cherche même plus à masquer provocation
Ni tishio pia kwa kanda yetu kuwekwa na mamia ya wanajeshi wa Rwanda nchini mwetu na usaidizi kwa waasi wa M23. Uchimbaji wa madini yetu kwa njia isiyokuwa halali inaweka kanda yetu ya maziwa makuu hatarini.
mettant en danger toute la région des Grands Lacs.
Katika hotuba yake hiyo ambayo raia wengi walikuwa wanasubiri, Tshisekedi alitangaza kupunguza gharama ya wafanyakazi wa serikali ili mapato yatolewe zaidi kwa wanajeshi. Tshisekedi alitoa pia wito wa kuajiri wa vijana katika jeshi ili kuzuia yale ambayo amedai uvamizi wa DRC na Rwanda. Roger Manzekele, msemaji wa kundi la muungano ya waathirika wa vita ya mashariki mwa Kongo, amehisi ni vema haswa Tshisekedi kutimiza yale aliyosema na kuboresha maisha ya wanajeshi mbadala ya kuendelea kutoa wito wa kuajiri vijana katika jeshi.
Hotuba ambaye ameahidi tena mambo kadhaa na kutoa mapendekezo mengi kabisa. Tungelipenda kabisa kama angelifanya hivyo wakati adui alikuwa akingali Bunagana. Kuingia wengi katika jeshi ni kitu kizuri. Vijana wataona kama jeshi linaheshimishwa, wataingia kabisa wengi. Hata viongozi, kila kiongozi atoe hata mtoto wake wa mmoja ama wawili waingie kwa jeshi, na hiyo watu wengine watafata. Itakuwa vizuri wao walete kabisa mfano kwa kutuma watoto wao katika jeshi, na raia wengine yote itafata.
Rais Tshisekedi alitangaza pia nia yake ya kukubali mazungumzo, lakini ameendelea kupinga mazungumzo yoyote na kundi la M23. Ingawa Rais Ruto aliomba mazungumzo ya moja kwa moja na kundi hilo ambalo limekuwa limedhibiti karibu mji wote wa Goma jimboni Kivu Kaskazini na katika maeneo mengine ya jimbo jirani la Kivu Kusini.
Ni Mbelechi Msoshi. Rais wa Marekani Donald Trump amesema atatia saini agizo kuu la kuweka kizuizi kwa wahamiaji haramu katika gereza lenye ulinzi mkali la Marekani la Guantanamo Bay nchini Cuba. Trump amesema gereza hilo litaweza kuhudumia hadi watu 30,000 ambao aliwataja kuwa wahamiaji haramu nchini kwake. Rais wa Cuba Miguel Diaz Canel ameutaja uamuzi huo kuwa ni kitendo cha kikatili kilichotekelezwa katika eneo linalokaliwa kwa mabavu kinyume cha sheria. Gereza hilo limetumika kuwazuia kwa muda usiojulikana washukiwa wa ugaidi kufuatia mashambulizi ya kigaidi ya mwaka 2001. Tangazo hilo linakuja muda mfupi kabla ya Donald Trump kutia saini sheria inayohitaji kuzuiliwa kabla ya kusikilizwa kwa wahamiaji wasio na vibali waliokamatwa kwa wizi au uhalifu kwa kutumia nguvu. Waziri wa ulinzi wa Marekani anasema kwamba Rais Trump anaendelea kuzionya nchi mbalimbali kuwa raia wao waishio Marekani kinyume cha sheria wataondolewa kwa nguvu.
We've seen an invasion
Tumeona uvamizi wa magenge ya uhalifu, ulanguzi wa binadamu na ulanguzi wa dawa za kulevya.
human trafficking. You saw on day one for President executive orders reestablish the military specifically, protecting the territorial sovereignty border.
Hayo hayakubaliki kabisa. Kama ulivyoona siku ya kwanza kwa Rais Trump, maagizo kwa viongozi ya kuanzisha upya jeshi, tena jeshi imara haswa, ili kujitolea kulinda mamlaka ya eneo la mpaka wa kusini.
President Trump has been very clear with those countries that if you aren't willing to take your criminals back, your illegals back, then we will hold you accountable.
Rais Trump amekuwa wazi na nchi hizo kwamba ikiwa haupo tayari kuwarudisha wahalifu wako, basi tutakuwajibisha, na mambo yamebadilika haraka.
And things have shifted quickly. Criminals back, your illegals, then we will hold you accountable. And things have shifted quickly.
Ni waziri wa ulinzi wa Marekani huyo Pete Hegseth. Lakini kituo hicho pia kinajumuisha eneo linalojulikana kwa operesheni za uhamiaji haramu ambao maafisa wa uhamiaji wa Marekani wamekuwa wakiwakamata baada ya kufanya doria za majini. Gereza la kijeshi la Marekani huko Guantanamo lilifunguliwa Januari 2002 na lilikuwa ni maalum kwa ajili ya washukiwa vita dhidi ya ugaidi. Ni zaidi ya miaka 30 tangu isikike milio ya magari yaendayo kasi ya mashindano ya Formula 1 katika ardhi ya Afrika. Sasa mashindano haya yapo mbioni kurejea barani Afrika mwaka 2027 huku mataifa mawili ya Afrika Kusini na Rwanda yakiwania kupata fursa hiyo. Mwandishi wa BBC kitengo cha michezo Afrika Kelvin Kimathi amefuatilia harakati za mataifa kuwa mwenyeji wa mashindano hayo yenye mvuto wa kipekee na taarifa yake inawasilishwa hapa na Beldin Waliaula.
Ikiwa inajulikana kwa milima yake, Kigali, mji mkuu wa Rwanda, ipo katika sehemu nzuri ya kuwa mwenyeji wa mchezo wa Formula 1. Taifa hilo linatumai kuwa na uwanja wa michezo utakaotumika na madereva bora duniani wa Formula 1, wengi wakiwa tayari kwa changamoto watakayokumbana nayo nchini Rwanda. Hawa wakiwa madereva kama Charles Leclerc, Max Verstappen na Lando Norris.
Kuna kupanda na kushuka kwingi, kuna kona kadhaa na ndivyo ninavyopenda.
Verstappen na Norris wanaiona uwezo wa Rwanda, ila Afrika Kusini ina historia yake. Mashindano ya mchezo wa mwisho wa Grand Prix yalifanyika Afrika Kusini mwaka 1993 katika mzunguko wa Kyalami, na ndio uwanja pekee una miundo ya kisasa ya mchezo huo. Waziri wa spoti wa taifa hilo Gayton McKenzie ameteua kamati itakayotoa maombi ya kuwa mwenyeji wa mchezo huo. Maombi ya Rwanda yanategemea kituo kipya kabisa na mzunguko uliobuniwa na dereva wa zamani wa Formula 1 Alexander Wurz. Gharama ya kuwa mwenyeji wa Grand Prix inategemea sababu tofauti, lakini makadirio yanaweza kufikia zaidi ya dola milioni 270. Hiyo haijumuishi ada ya kila mwaka ya kuipigia upatu mchezo huo ambayo ni hadi dola milioni 50 na ada ya marekebisho ya kila mwaka ya dola milioni 18. Christian Gakwaya ni rais wa klabu ya michezo ya magari ya Rwanda, shirika linalosimamia shughuli ya michezo ya nchi hiyo ambalo linaongoza katika kutoa maombi ya zabuni ya kuwa mwenyeji wa Formula 1 nchini humo.
I can't comment on the budget.
Siwezi kuzungumzia bajeti, ila najua kando na gharama litafanyika na tutalifanya kwa viwango hitajika.
To the standards.
Mbona Rwanda ishazoea kuwa mwenyeji wa madereva wa Formula 1. Mnamo Disemba mwaka jana, bodi ya usimamizi ya michezo FIA ilifanya hafla yake ya tuzo ya kila mwaka huko Kigali. Mara ya kwanza hafla hiyo imefanyika barani Afrika. Ni wazi kuwa Rwanda imewekeza katika spoti na hata kwa mwenyeji wa mchezo wa ligi ya vikapu bara Afrika. Mwaka huu Rwanda itakuwa mwenyeji wa mchezo wa kuendesha baiskeli.
Formula 1 itakuja Afrika 2027. Maswali ya kujiuliza majibu tutayapata tu, na sasa tunaendelea huko huko viwanjani na Omari Mkambara.
Huko katika Formula 1, dereva Lewis Hamilton alipata ajali katika kujiandaa na msimu mpya wa Formula 1 huko nchini Hispania, lakini taarifa zinaeleza kwamba hakupata majeraha ya zaidi na timu yake ya Ferrari haikutaka kuzungumzia tukio hilo. Na sasa tugeukie kwenye usiku wa mabingwa Ulaya ambako jana kulipigwa michezo 18 ya ligi ya mabingwa Ulaya na tayari timu 8 zimekwisha kupatikana ambazo zinakwenda kwenye hatua 16 bora zikisalia timu 8 tayari: Liverpool, Inter Milan, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Lille pamoja na Aston Villa na FC Barcelona zimekwenda kwenye 8 bora, huku timu zingine 8 zikipatikana baadaye, ambayo itakwenda kuchezwa michezo ya mtoano ambako Real Madrid atacheza na Bayern Munich, Feyenoord atakwenda kucheza na Juventus, wakati AC Milan akicheza na PSV, Celtic atakipiga na Manchester City, Atalanta dhidi ya Borussia Dortmund, Sporting Club do Portugal dhidi ya Club Brugge, wakati PSG akicheza na Benfica na Monaco atacheza na Brest, zikiweza kupata timu 8 ambazo zitakwenda kwenye hatua ya 16 bora. Aston Villa wamekataa mpango wa Arsenal kuweza kumsajili mshambuliaji wake Ollie Watkins. Vyanzo ambavyo vimeeleza BBC Michezo vinaeleza kwamba Arsenal siku ya Jumatatu walipeleka ofa wakihitaji kutoa kiasi cha pauni milioni 60, lakini Villa wamekuwa sema hawana mpango na hawana nia ya kumruhusu Watkins kuweza kuondoka katika dirisha hili, ikizingatiwa kwamba mshambuliaji wake mwingine Jhon Duran amefikia makubaliano ya kwenda kujiunga na Al Nassr ya kule Saudi Arabia, ambako Villa watapokea kiasi cha pauni milioni 70.
Na 5. Kwa hiyo Villa wameamua kugima katika jambo hilo. Lakini kwa haraka haraka tu ni kwamba michuano ya wazi ya tenis ya Marekani kwa mara ya kwanza itakuwa inaongezewa muda tangu kuanzishwa kwa michuano hiyo, na michuano hii inatarajiwa kufanyika mwezi wa 8 mwaka huu. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi, Skola.
Shukran sana.